Ya upungufu wa watumishi wa madaktari na wahudumu, juu watumishi wa kada mbalimbali kilimo pamoja na mifugo. Lakini watu hao hawawezi kupatikana kama hawakusoma. Lakini takwimu tulionayo katika halmashauri yetu ya Chalinze, kati ya walimu 969 wa halmashauri ya Chalinze, watu wa Chalinze, Wakwere, Wazigua, Wadoe na Wamasai wako 94. Leo wakifikia hatua kama shemeji yangu watu wa Mbeya wale wakisema wachukue ndugu zao wapeleke nyumbani kwao wakasaidie, halmashauri yetu ya Chalinze tutakuwa hatuna watu wa kusaidia. Au wakina Msafiri waende Bukoba, wafikie hatua hiyo, halmashauri ya Chalinze tutakuwa hatuna watumishi. Maana yetu vijana wetu wasome, kama kina Msafiri wako huku na wao waende Bukoba, waende Mwanza, waende Shinyanga. Tukienda kila maeneo tunapita, tumkute Mzigua, tumkute Mkwere, tumkute Mdoe ambaye aliyokuwa amesoma shule ya sekondari. Kati ya idadi ya walimu wa shule za sekondari tulionao 389, kati yao walimu wa mkoa wa wilaya ya Chalinze wako 46. Maana yake tukiambiwa kwamba tuwachanganye tuwagawe kwenye shule zetu hawatotosheleza. Lakini kwenye upande wa afya tunazo zahanati 39, vituo vya afya 5 na hospitali ya wilaya 1. Mahitaji yetu na kuwa watumishi 573, watumishi tulionao wako 271. Kati yao watu wa Chalinze wako 53. Ili muone umuhimu wa vijana wetu kuweza kusoma. Tunao maafisa watendaji wa vijiji ambao kati ya maafisa watendaji wa vijiji tunavyo 82. Kati ya vijiji 82 watu wa Chalinze wako watu 23. Bado tuna kazi kubwa ya kusoma, kwa sababu watu hao hawachukuliwi tu, ni lazima wasome. Sasa ni lazima wasome, na nani wa kuweza kutuambia? Wakiwatuambia wenzetu tutasema wametubuguzi, wanatuzalilisha, wanatudharau. Lazima tuseme sisi ambaye tunahusika na Chalinze. Wakina Gurumo kwa nafasi walizopata sio wameenda kwa nafasi ya kupendelewa. Sasa niwaombeni sana ndugu zangu, urithi ambao kuwasaidia vijana. Tulikuwa na ardhi na miti, miti leo imeisha kwa ajili ya mikaa, ili ambao watakujiendeleza zaidi ya elimu. Daktari, walimu na fani mbalimbali watokane na watu. Taarifa inaniambia shule ya sekondari ya Kimange wakati wanaanza form 1 hawa wahitimu walikuwa wanafunzi 78, 98, lakini wanafunzi wanahitimu ni 54. Maana yake wanafunzi takribani 44 wameacha shule. Wameacha shule, wengine wameolewa, wengine wameacha tu, lakini wengine wanazagaa tu. Tunatengeneza taifa ambalo litakuja kutuibia. Tunatengeneza taifa ambalo maskini, ambao watu hao watapata shida katika maisha. Hawa vijana wote waliokuwa wamepotea, hakuna hata mmoja mzazi aliyokamata watoto wake kupeleka kwenye ofisi ya mtendaji wa kata kusema watoto wao wanaacha shule. Tunasema hawakusoma kwa sababu ya gumbo, kwa ajili ya njaa. Hapana, hata Mungu anasema waja'alna al-ardha mihada, nimekujalieni katika ardhi mkae vizuri. Waja'alna ardha twahala waqilu ta'amikum, libeni mpate vyakula. Watijara, fanyeni biashara.
Waqil iqra bismi rabbika, someni mpate elimu ili mpate ajira.